Kufanya nini hapa?
Oya mwanangu, wewe tushakutafuta sana.
Nimeshakuwa nani ya Randiri promoter. Acha hivyo bana. Ona bro, zima kamera.
Niambie kwanza, kuanzia lini hizi kazi? Muziki umeshaacha?
Mama.
Atakuwaje tena?
Bana, acha hivyo bana.
Tupe kwanza mawili matatu mzee.
Anga. Bila kunitaarifu.
Hapana.
I say jua kali sana. Nishapiga resi, nimezunguka. Huu mdau mbona kama vile haeleweki? Katupigia simu mtaa huu hapa, mtaa wa 9 Kiwanya, si ndo hapa jamani? Sijui ni nyumba hii hapa eh? Ambia utakutana ujenzi ujenzi nini, yeye ndo anasimamia ujenzi hapa. Sijui ni mtoto wa bosi huyu Pajos Derula. Eh bana, nikwambie tu hii ni Zabuja TV kutoka Remgay City na mimi ni Peace Boy aka Sambaza Upendo right now, na leo ni resi zingine mpya kabisa, tunamtafuta Pajos Derula, au sio bana? Hivyo yani. Lakini inaonekana hapa kuna ujenzi sehemu mbili, kuna huu ujenzi wa hapa. Oya, oneshe mwanangu ujenzi huu hapa. Sijaelewa huyu jamaa tunampata wapi. Alafu kuna eneo lingine ile hapa la juu. Da. Lakini inabidi nianze kuuliza uliza moja baada ya nyingine. Maana huyu jamaa ashatupiga machelele mengi sana, lakini leo lazima tutamnasa tu. Lazima.
La! Oya, sasa ngoja kwanza tumuulize huyu mdau mwanangu. Maana huyu jamaa Pajos Derula ashazingua ya hatari. Eh? Oya vipi mwanangu, vipi mwanangu, kazi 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 kazi, inakuwaje mzee? Oya, vipi?
Mmekuja kufanya nini hapa?
Ngoja kwanza mwanangu, ngoja kwanza huko tuongee kidogo.
Mmekuja kufanya nini hapa bwana? Niko kwenye kazi bwana.
Oya, oya Jaribi. Pajos Derula mwanangu, yuko anapiga kazi za zege mwanangu, huwezi ukaamini oya.
Mani, zima kamera. Zima kamera.
Vipi mwanangu?
Zima kamera.
Inakuwaje? Uko katika shughuli hizi hapa?
Mani, zima kamera.
Hapana.
Zima kamera.
Oh, ushatusumbua sana mwanangu. Geuka kwanza huku mwanangu. Oh, Jaji Pajos Derula hapa mwanangu. Star wetu wa Rumonge anaitwa Bwana Musana.
Zima kamera man. Umekuja kufanya nini hapa?
Oya mwanangu. Wewe tushakutafuta sana.
Nimeshakuwa nani ya Randiri promoter. Acha hivyo bana. Ona bro, zima kamera.
Niambie kwanza, kuanzia lini hizi kazi? Muziki umeshaacha?
Mama.
Atakuwaje tena?
Bana, acha hivyo bana.
Tupe kwanza mawili matatu mzee.
Anga. Bila kunitaarifu.
Hapana.
Elewa.
Hapana mzee. Eh? Si tunajua wewe ni star. Wewe umeshasikia. Alafu tumesikia unasimamia ujenzi hapa kama ni mjengo wa baba yako nini ndio kila kitu. Kumbe naona unapiga kazi ya kiyede hapa. Oya.
Mani,
Wewe star mwanangu oya. Mazee, sio poa.
Zima kamera, sipendagi hivyo man. Sipendagi hivyo kwa sababu wana muda mwingine sisi tunajua tunafiki maisha yana. Zima kamera kwanza.
Musana.
Sijapenda man.
Kazi ya muziki uliacha.
Ngoja nikuache basi. Haya mazingira mimi sipendi yani.
Kwanza maisha yamekuwaje mwanangu mpaka unapiga kazi ya kiyede? Tugeuke kwanza kwa kamera mwanangu. Oh, Musana mazee. Hatari kweli, moto unawaka.
Nikuja kufanya nini hapa?
Eh bana, niambie kwanza. Umetisha sana unajua mwanangu. Unapiga kazi za kijamii mwanangu.
Si maisha bana, si maisha.
Njoo basi uambie raia hata maneno mawili matatu, eh?
Sijapendezwa kabisa. Tena hapo na bahati.
Ndio vipi mwanangu, kazi hapa mtoto wa kiume wewe?
Haya mazingira sipendi kabisa, sipendi.
Kwanza niambie, hapa ndio ambapo unakotolea pesa ya kufanya muziki. Kwa kazi hii hapa.
Amenichukiza sana.
Amekuchukiza vipi mwanangu, si kazi?
Kunivumbua.
Maisha mlianza lini kuvumbua vumbua?
Kwanza kiyede inalipwa shilingi ngapi?
Lakini sijapendezwa yani. Japo nacheka. Sijapendezwa.
Afu unasikia wademu wanakupigania Rumonge mwanangu.
Acha hivyo bana.
Kwa ustaa wako.
Acha hivyo bana.
Hii kazi unajua kwanza kwa demu wako.
Hapana, acha hivyo bana. Wewe na wewe.
Oh, Derula mwanangu amepiga sana mwanangu, sio kawaida. Hivyo. Hala. Oh, anajua nimwache kidogo Derula apige kazi, asifukuzwe kazi, au sio bwana? Tutakuwa tumemharibia kibarua afu haipendezi.
Tuko na Pajos Derula aka mimi napenda kumuita Musana kutokana na music yake aliyoweza kuachia Musana ni wewe Akabanga, ziliweza kufanya vizuri sana na hatimaye akapotea kwenye game. Ndipo sisi Zabuja TV tukapiga race za kumtafuta kutaka kujua hivyo, yani project zake za music zinaendelea vipi, zimefelia wapi na kipi kifanyike. Ama ni wewe shabiki unaweza ukamchangia Pajos Derula. Nikizani umeona kazi anaweza kuifanya ili ajipatie kipato, na akipata kila anacho kipata ndo anaenda kufanya kazi zake za music. Ni kweli Mister?
Kama hivyo yani.
Okay, niambie sasa project zako za music rafiki yangu, zinaendaje?
Zinaenda poa tu.
Poa vipi wakati umestaki upo kimya?
Sasa unajua tena muda mwingine unaangalia nini kiwanja gisi kilivyo ndo naachia.
Kiwanja unaona kiko aje?
Hivi na nasikia kiko vizuri lakini soon nitawaachia. Wewe unaona kama nilikuwa nachangia changia tu kazi kazi nini ili nipate kiwango.
Sio sababu ya kukosa mshiko, maana mziki unahitaji pesa. Kwa hiyo ulikuwa umekwama kipesa, afu hivi ndio uko kichanga nini unazisaka ili urudie tena vizuri.
Hapo sijui sasa. Alafu sijawasalimia Zabuja TV, mko poa?
Ya, na imani watazamaji wanakuona kwa uzuri kabisa hivyo yani.
Bana poa kabisa. Si tuko hapa. Sawa, go ahead.
Okay. Tuambie sasa tutegemee kazi lini? Kazi mpya kutoka kwa Pajos Derula.
Kama gisi mimi natumikisha na ninja zangu suni kabisa kitadondoka, yani kitu kipya yani afu kizuri sana. So unajua niko hapa afu nani amewaelekeza kama niko hapa?
Pajos Derula. Mbona unaongea kinyonge rafiki yangu?
Kwa sababu mazingira mmemkutana baba. Hapa bosa akija na penyewe ni shughuli ingine yani.
Mwanangu boss kitu gani? Wewe unamhofia shemeji yangu nini? Demu wako anakuona nini eh? Unaona kama mizinguo fulani. Kwani yeye hajui kuwa unatafuta pesa?
Hajui kabisa hiyo. Na tena mimi niko single yani.
Zile hongo zote unampatia ni huko single vipi wewe? Kuna star yupo single na wazimu kitu gani?
Bana, nafurahi muda mwingine
Wewe unavyoimba fresh rafiki yangu, wademu wanashindwa kufa vipi alafu unaambia uko single? Mbona siku
hayo ni maneno yako yani, hayo ni maneno yako.
ndio maana unapiga shughuli hizi hapa uogopi chochote.
Hamna, ni kawaida tu. Si niko nasaka pesa yani. Yaani katika wasanii wengi wana fake life. Wengine yani wanakataa kuonesha nani udhaifu wao penye wapo. Mimi kabisa hizi siku niko vibaya. Ndio maana nimeamua hata nipige mbili tatu ili nione kama naweza kuwa hewani yani.
Oya mwanangu, kupiga kazi sio udhaifu. Kazi ni kazi yoyote. Alafu mtoto wa kiume lazima upige kazi. Eti unasemaje wewe ndugu shabiki mtazamaji? Mwanaume akipiga kazi ni udhaifu? Tuandikie kwenye comment hapo chini, wewe unaonaje? Mwanaume akiwa anapiga kazi yake ya yoyote ile ili aingize kipato ni udhaifu au ni urijali? Au sio bana? Hivyo yani. Niko na Pajos Derula, niwaambie tu huyu ndio msanii anaitwa Musana. Hiyo Musana ni kibao chake kimoja kizuri sana. Aweze atupigie kwanza kapela kidogo tusikie mashairi yalikuwa mule ndani. Huyu jamaa mkali kwa kuimba wewe, hatari. Tupe kapela mwana.
Alafu bana, mbona niko kazi, si nilikuwa sina na hizo vibe bana.
Wewe sister mwanangu, popote tunaiamsha nini popo? Amsha popo mwanangu.
Ngoja basi nijaribu. Nibyishimo kukugira msana, nibyishimo kukugira. Amaherezo y'inzira ni mu nzu. Agaciro k'umuntu nuko abagihema. Akanje, I'm brief to you baby. Your love it's overdose. Yani hiyo iko sawa yani.
Oh, Umetisha sana mwanangu. Niko na Musana baby hala. Anatuambia hivi soon kazi mpya zinakuja. Na imani mmeweza kusikia ndugu watazamaji. Nimwambie tu Musana hawape maneno ya mwisho au anawa promise nini mashabiki zake kusikana na kazi zake za music.
Mashabiki zangu na promise sitawaangusha, cha kwanza, na cha pili, suni kuna mzigo fulani naenda kudondosha amazing, alafu si bana, nimeutendea kihaki yani. Najua kabisa hapa niko na nani na napiga kazi ili nione kama huo mzigo naweza nikaudondoa vizuri kabisa. Suni mtaukubali yani. Na kingine nataka mnisapoti, si unajua tena mazingira mengine